Siku nzuri ya Jumatatu, mwanzo mzuri wa wiki, siku ya 10 na ngapi tangu mwezi umeanza?
Siku ya 14 toka tumeingia mwezi wa 9, kwa hiyo tunaenda kukata mwezi kwa sababu ikifika 15 si ndio tunakuwa tumekata, yani tarehe 15 15 30, basi kwa tunaenda kumaliza nusu ya kwanza ya mwezi wa 9.
Weekend yako ilikuwaje?
Weekend yangu ilikuwa poa sana Ziza, mambo yalikuwa mengi sana, nimetoka sana kufanya kazi weekend. Of course ni weekend ambayo sija chill home. By the way, nimetoka sana na kuna moja ilitakiwa Ziza uwepo, ilo kaingia mitini, nikasema basi sawa.
Hapana, sikuingia mitini, najua wote tulikuwa tunajenga nyumba moja, so nilikuwa kwenye vitu vingine.
Shughuli zilikuwa nyingine. Zingine ya
Karibu sana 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 kwenye NEWS BASEMENT ya Clouds Media kwenye YouTube. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo ili uweze kuwa wa kwanza kufahamu mengi mazuri kutoka kwetu. Mimi naitwa Ziza.
Lakini mjumbe Tei yupo hapa pachake na Ziza, tuna mengi ya kushare pamoja na wewe right now.
Tuna break kidogo, tutakaporudi ni hapa hapa nyumbani Tanzania. Tumerejea tena, kama ndo kwanza unatutazama, hii ni NEWS Basement.
Yep. News Basement, yeah.
Hivi umewakumbusha kwamba anatokea kusubscribe.
Kusubscribe ni jambo la muhimu sana. Unaingia kwenye page yetu ya kwenye channel yetu ya YouTube pale Clouds Media, subscribe, utakuwa mtu wa kwanza ama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakuwa wa kwanza kupata story zetu pindi tukizipandisha, si ndio? Kwa hiyo kiroho safi kabisa, leo mjumbe nimekukumbusha na ndio ujumbe wangu kwako.
Kabisa kabisa.
Make sure una subscribe.
As I told you, tunaanza nyumbani Tanzania na tuanze kwa habari kubwa ambayo imeshika vichwa vingi sana vya habari Tanzania, ambapo usiku wa kuamkia leo kwenye mkoa wa Kagera, wilaya ya Kyerwa, shule ya msingi Byamungu Islamic, kuna ajali mbaya ya moto imetokea na kusababisha vifo vya wanafunzi 10 na wengine 6 wamewaishwa hospitali.
Yep. Yeah.
10 kids.
Ni story ya kusikitisha sana.
Sana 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 Tei. Mbali na vifo 10 vilivyotokea na hao 6 waliokimbizwa hospitali, kuna taarifa imetoka inasema baada ya bweni kuungua kuna sehemu ya ukuta ilianguka na kuna wanafunzi wengine watatu huenda wakawa wamefunikwa na kifusi baada ya bweni hilo kuanguka.
Mungu wangu.
Ni jambo la kusikitisha sana na ilitulazimu kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Jonathan Anania ili atuambie ni hatua gani hasa za kiusalama zilizochukuliwa mara tu baada ya taarifa hizo.
Sana.
RPC, karibu sana kwenye NEWS BASEMENT.
Ni mambo mengi ambayo bado yanaendelea kwenye eneo la tukio, lakini tayari uokoaji umeshafanyika, miili imeondolewa eneo la tukio, imehifadhiwa hospitali ya wilaya hapa Karagwe Nyakahanga, miili ya watoto 10 ambayo kwa kweli imeungua vibaya sana kiasi kwamba utambuzi wake ni mgumu. Kwa hiyo tumelazimika kutumia njia nyingine ya utambuzi, nachukua vinasaba kwa ajili ya kutambuliwa kwenye maabara zetu.
Umemsikia RPC eh?
RPC ya vizuri kabisa.
So jeshi la polisi wamefanya kazi yao kiusalama, lakini muda mfupi baadaye mkuu wa mkoa wa Kagera Marco Gaguti naye alifika eneo la tukio, kwani ni msiba mkubwa na umetokea kwenye mkoa wake.
Sana.
Kwa hivyo ilikuwa ni lazima afike na alikuwa na haya ya kuongea. RC Mark, karibu pia.
Kwanza, kuhakiki kwamba shule hizo zinazo vibali halali vya serikali kuruhusu malazi katika mabweni au hosteli hizo. Lakini la pili, kuhakiki ubora wa majengo yenyewe yanayotumiwa na wanafunzi wetu. La tatu, kuhakiki mifumo ya umeme katika mabweni na hosteli hizo. Lakini la nne, kuangalia mifumo iliyopo ya uzimaji moto au ya kujihami na majanga kama moto, lakini mifumo ya milango na madirisha kama inaruhusu watu kujiokoa au watu kujiokoa inapotokea changamoto inayohitaji kujiokoa.
Tei, hope utakuwa umemsikia mkuu wa mkoa.
Yeah, lakini inasikitisha.
Kiukweli kabla sija, yani nimejikuta yani sijui nisemeje. Watoto 10, mzazi huko nyumbani unajua kabisa watoto wangu wako shuleni, lakini kinachokuja kutokea pengine unaletewa taarifa ya kwamba mtoto wako hatunaye tena duniani.
Yeah.
Kinachokuja kutokea unaletewa taarifa ya kwamba tumempoteza mwanao, au mwanao kapata kilema fulani, au mwanao ndo kama hivyo kafukiwa na kifusi.
Yaani tumezoea Ziza, kama mzazi tumezoea unapokea taarifa labda kuna ada inatakiwa, hey, hamjalipa michango, hamjamaliza michango, wiki ijayo tunaanza mitihani, au njoo mfuate mwanao shule, kuna shule imefunga, yani vitu kama hizo ndio vitu ambavyo tumevizoea.
I can imagine.
Lakini hizi taarifa za kwamba mwanao amekwisha fariki kutokana na ajali iliyotokea labda na matukio kama hayo, kama mzazi Kuangalia vile viatu namna ambavyo mzazi anaweza kama vifaa, lakini unaona kabisa no, hivi viatu binafsi vingenipwaya, yani binafsi ni inaumiza sana.
Kwa sababu as you said, unaweza ukawa kwenye mitikasi yako, hujui kuna nini kinaendelea, kina nini, from nowhere unapokea shuleni kwa mwanangu bana, msubiri kidogo nisikie, alafu unapokea kitu kama hicho hapo.
Yeah, unapokea taarifa kwamba mwanao.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hili lililotokea, hatuwezi kukufuru, lakini tunawapa pole sana familia za ndugu jamaa pamoja na marafiki walioguswa na msiba huu.
Inasikitisha sana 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 sana.
Tunaomba pia subira katika kipindi hiki kigumu sana kwao.
Yeah.
Yes.
Na Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi.
Amen. Hiyo ilikuwa ni story kutoka hapa nyumbani Tanzania ambayo kidogo imetufanya tumekuwa down kidogo.
Yep. Kuwa down kidogo ya si taarifa nzuri.
Basi tuvute pumzi, tutakaporejea tunayo mengi hapa hapa kwenye News Basement. Tumerudi tena na hii ni News Basement ya Clouds Media. Take kwambia unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe ili uwe wa kwanza kufahamu nini ambacho kinakuwa kinaendelea.
Very simple. Kinatokea hapa ya.
Yes. Sasa Tei, tuanze tu pale Kenya.
Ehe. Ah, majirani zetu hawa bwana. Mashemeji, mawifi, wengine wanaita majirani, sawa. Ehe.
Ambako nako siku ya jana kulikuwa na taarifa za kusikitisha kwenye eneo la Mariashon.
Tena.
Kulikuwa na vita kubwa kati ya watu wa mashariki mwa misitu ya Mau na watu wa kaunti ya Njoro.
Mm. Mm.
Kamanda wa polisi Nakuru, Kamishna Erastus Mbuya anasema ni kwa muda mrefu watu wa maeneo haya wamekuwa na mipango na chanzo cha vita kati ya jamii hizi mbili ni ardhi pamoja na kuibiana mifugo.
Mm.
Kamanda alisema ndani ya mwezi mmoja uliopita kuna watu 8 wameuawa, wengine 83 wamejeruhiwa na kuna zaidi ya nyumba 198 kwenye vijiji 10 vya maeneo hayo zimechomwa moto, na hii imepelekea zaidi ya familia 3,000 kupoteza makazi yao. Vita hii iliendelea kuwa kubwa na siku ya jana ndio yalizuka hayo mapigano mengine ambayo yamesababisha kifo cha mtu mmoja na wengine 12 kujeruhiwa. Majeruhi wanapewa matibabu kwenye hospitali ya Nakuru na wameonekana kuwa na vidonda ambavyo vinatisha kwa sababu ilikuwa ni vita ya silaha za asili kama mishale, mikuki, shoka pamoja na mapanga.
Piga mapanga. Mm.
Mmoja kati ya majeruhi amelazimika kusafirishwa kwenda hospitali ya taifa ya Kenyatta kwani alikuwa na mshale ulioingia jichoni, na hospitali ya Nakuru walishindwa kuutoa kwani umekaa sehemu mbaya sana.
Tisha. Unajua mimi nawaza nzi tu au mdudu akipita jichoni, jicho linauma, nasikia kuna huku mshale. Ah, can you imagine that?
Yaani nakwambiaje, umeona hii kope.
Kope kiingia tu ndani, unakosa raha, unaumia, jicho litakuwa lekundu, utatoa machozi, utaumia huku na huku, ndo mshale.
Kope tu ikiingia kwenye jicho ekaeka lake.
Ah, sio kwa mazuri.
Majirani zetu hebu acheni hizi mambo, sio sawa.
Yeah, mtu anaweza kasi naongea utani lakini inatisha.
Kwa sababu wakulima na wafugaji wote wanategemeana. Unakumbuka kuna nyimbo moja ya kina Rostam nini ile, yani haina haja ya ku we mkulima nini
Yeah, kina Rostam, yeah. Na moja kati ya vitu ambavyo Wakenya wanavithamini sana unajua ni ardhi, eh? Na miongoni mwa vitu ambavyo unaonekana utajiri wako uko vizuri Kenya ni kama unamiliki ardhi. Kwa hiyo ina thamani kubwa sana. Lakini haya makabila hawa watu, jamii za wafugaji na wakulima, vita zao sijui kwa nini huwa haziishi. Yaani vita zao wamekuwa na vita sio Kenya tu, yani hata Tanzania na sehemu zingine kunakuwa kuna mvutano sana kati ya wakulima na wafugaji. Mi nadhani ifike time wote kwa pamoja tuelewe umuhimu wa mwenzako. Yaani mimi nijue, mimi kama ni mkulima nijue umuhimu wa mfugaji na mfugaji ajue umuhimu wa mkulima, alafu tukutane katikati, tuongee kwa pamoja, tufanye maamuzi.
Na mfugaji ajue umuhimu wa mkulima.
Sasa hii ya kila mmoja akitaka yeye ndo awe mbabe, finally yanatokea haya, unachapwa mshale wa jicho.
Kabisa. Jamani, kuna wakati ilikuwa inatokea hata kwenye vijiji vyetu hapa nyumbani Tanzania, lakini tuliweza kudhibiti na maisha yanaendelea vizuri.
Usifanye mchezo. Yeah. Ya, uzuri serikali yetu iko mbele sana kwenye kutatua matatizo kama haya kupitia viongozi wake, kuanzia wale viongozi wa kaya huko na watu kama hivyo wanasaidia sana. Mimi bado wazo langu liko pale pale Ziza, sio kwa maana mbaya, lakini ule mshale wa jicho naogopa.
Mshale wa jicho sio mchezo.
Hii yeah.
So mchezoni na hapa tunaongea, lakini najaribu kuimagine na sielewi. Anyway, ndio hivyo, inatisha sana.
Inatisha, inatisha, yeah.
Tuelekee huko Nepal ambako kwa wale mnaojenga kwenye maporomoko na njia za maji, kuna story kutoka taifa la Nepal inawahusu sana.
Mm.
Unaambiwa kwenye taifa la Nepal siku ya jana imenyesha mvua kubwa sana ambayo iliambatana na mafuriko. Mvua hizo zimeathiri zaidi mataifa ya Nepal, India pamoja na Bangladesh. Lakini taifa la Nepal ndio wameathirika zaidi, kwani ndani ya taifa hilo kwenye wilaya ya Sindhupalchowk kuna watu walikuwa wamejenga nyumba kwenye maporomoko na mikondo ya maji. Basi mvua hizo zimekuja na mafuriko, na mafuriko yamesababisha vifo vya watu Na kuna watu wengine 20 mpaka sasa hivi hawajulikani walipo.
Walipo.
Hiyo ni kutoka Nepal. Ndio maana wiki iliyopita tulizungumzia issue ya hali ya hewa hapa.
Hali ya hewa na namna ambavyo tunatakiwa kuwasikiliza wataalamu hasa kama TMA vile ambavyo wanatuambia kuhusiana na mabadiliko ya hali ya hewa kwamba tusichukulie poa sometimes.
Yes. Kabisa kabisa.
Yeah,
Sasa Tai bwana, mimi kwa upande wangu nifunge na kutoka story kutoka Marekani.
kutoka Marekani.
Ambapo nchini Marekani zinaumiza umiza, yani ndio maana najikaumia, kapotea, kafunikwa.
Japo leo stori za leo zinaumiza umiza zote, kafariki kafariki kafariki, ndo Jumatatu ya leo. Tumeianza vibaya sana.
Jamani, labda Tei labda tatusuza nafsi baadaye kidogo.
Yeah, twende na Marekani. Huko kwingine ya.
Nchini Marekani bwana, kwa jiji la Missouri kuna sehemu maalum ambayo inatumiwa kuhifadhi wanyama maarufu kama zoo, ambayo ni maarufu sana, inaitwa St.
Yeah.
Louis. Wafanyakazi wa eneo hilo wameshangazwa na tukio ambalo kiukweli sio la kawaida. Ndani ya eneo hilo kuna nyoka aina ya python.
Yeah.
Nyoka huyo anakadiriwa kuwa na miaka 50 na inakadiriwa ndio mnyama mwenye umri mrefu ndani ya eneo hilo. Sasa kilichotokea ni kwamba nyoka huyo ametaga mayai ndani ya eneo lake na wafanyakazi wanasema hajakutana na dume kwa muda wa miaka 15.
Kwa ametaga mayai bila kukutana na dume. Ina maana yani ngoja kwanza huyu Python kwanza amenikumbusha hesabu.
He. Sikia.
Unajua kuna zile hesabu za pi. Una kitu fulani unakichora hivi zile za pi kanikumbusha, lakini swala la kwa uwezo wa Roho Mtakatifu au hebu twende pale.
Basi kila mtu alishtuka, kwani ni miaka 15 hajakutana na dume na amefanikiwa kutaga mayai zaidi ya 5. Imewashangaza hata watu wanaofanya utafiti kuhusu wanyama, na mpaka sasa hivi bado wanafanya utafiti jambo hilo linawezekanaje.
Na mimi nawaza. Yaani sasa okay fine. Haja ili aweze kutaga mayai lazima jike na dume wakutane, si ndio? Yaani nani zao zikikutanishwa ndo mayai yanapatikana. Sasa kwamba ukishakuwa mkubwa sana, yani labda ukishakuwa mkubwa sana mayai yanajitengeneza yenyewe.
Labda anajitengeneza,
Ana
lakini watafiti bado wanaumiza kichwa kufahamu.
nini ambacho kimetokea hasa hivi? Okay, tuondoe kwenye swala la nyoka, ndio iwe kibinadamu. Nowadays mtu anaweza kakuamini kweli ukisema yani nimepata mtoto bila kukutana na mwenzangu. Kwa leo jamii ya sasa hii ya kidigitali inaweza kaelewa. Kwa wanyama watu wanaweza okay, ni wanyama, tuachane nayo. Kwa binadamu yani hii ilitokea mara moja tu na ikaeleweka ya Maria mama wa Yesu way back, lakini kitokea saizi kwa teknolojia kwa kizazi hiki mbilinge lake so la nchi ya hatari.
Kama mama yetu. So dogo. Stori hiyo kutoka Marekani imenikamilishia upande wangu mimi, lakini nina break kidogo pamoja na Tate tutakaporejea ana mengi sana ya kimichezo pamoja na burudani, lakini kukukumbusha zaidi na zaidi ni wewe kusubscribe.
Basi hilo ndo la msingi sana, usiache kusubscribe. Hapo pembeni pameandika subscribe, kila kitu kinakuwa fresh, unakutana nazo hapa.
Haya, tuvute pumzi, tutarejea.
Then
Sawa. Hii ni NEWS BASEMENT bwana ya Clouds Media, na kwenye YouTube channel yetu ndo kama hivyo tunapatikana hivyo, lakini usisahau pia platform zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter.
yeah.
Huko pia kunayo mengi kwa ajili yako, lakini kwangu mimi nilianza nyumbani Tanzania, story fulani ambayo kidogo imetuweka tukawa down kidogo, tukaenda zetu Kenya, tukaenda Nepal, tukaenda
Nako yani Kenya na yenyewe ya kusikitisha, Nepal ya kusikitisha, hiyo ya Marekani hiyo ndio imetustaajabisha.
kabisa ndio Marekani imetustaajabisha.
Yeye bwana, hiyo kidogo imekuwa ina utofauti.
Siku nyingine inabidi tu iwe hivyo. Haya Tai, karibu upande wako.
Sasa mimi kwenye upande wa michezo najua Ziza unafuatilia pia mpira, ligi ya Ufaransa imerudi, ligi ya Uingereza imerudi na watu wanafuatilia sana, lakini sasa watu mitandaoni badala ya kujadili matokeo wameanza kujadili kuhusiana na tukio la kihistoria lililokuwa limetokea kwenye mechi kati ya PSG na Marseille.
Yes.
Na Marseille alipata ushindi wa goli 1-0, lakini kuna ugomvi mkubwa ulizuka na kusababisha wachezaji watano kupewa kadi nyekundu kwa wakati mmoja. Wachezaji watano kupewa kadi nyekundu kwa wakati mmoja ni chwa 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 watano tu.
Kwa wakati mmoja.
Sasa Neymar alipewa kadi kwa kumpiga mwenzie sehemu ya kichwani, na alipoulizwa na waandishi wa habari alisema alitamani kumpiga Benedetto usoni, kwani alimtolea maneno yanayoashiria ubaguzi wa rangi. Hiyo ndio iliyokuwa imemkwaza sana.
Uje Neymar anaonekana sio mkorofi eh?
Mimi nimependa kitu, sio nimependa, of course sio nzuri. Yaani mfano, kwa nini umeamua kumpiga Ziza kichwani? Anasema kichwani, nilikuwa nataka nipige hapa. Yaani hata pale nimemkosa kosa tu kwa sababu huwezi ameongea maneno ya kibaguzi. Kwa mimi sikutaka kupiga kichwani, nitaka nimpe hapa.
Ya pua uso haribu reception hapo.
Yaani hapa reception kidogo ivurugike, ndio ilikuwa lengo langu. Maana yake ni nini? Maana yake kwa tafsiri ya moja kwa moja hajajutia alichokifanya.
Lakini pia nimependa kawa mkweli, pengine angeweza kujitetea bahati mbaya na wakati alikusudia.
Yeah, ilikuwa unajua ule sasa ile ni unafiki kwamba umempiga mwenzako afu ile bahati mbaya, yeye hajataka kuwa mnafiki.
Na wakati ulikusudia.
Kwa hiyo ameona tu kabisa okay fine.
Nimefanya makusudi kwa sababu aliongea hizi lugha za kibaguzi, ubaguzi wa rangi, na ni kitu ambacho kinapingwa duniani kote, unajua, na ni jambo ambalo sio zuri sana.
Yes.
Mkishaanza kubaguana, unajua ubaya wa kubaguana ni kwamba utambagua mwenzako, mwisho wa siku utajibagua hadi wewe. Yaani mimi nikianza kukubagua wewe, kesho haupo ambaye natakiwa kukubagua, nitaanza kujibagua mimi mwenyewe, kitu ambacho ni kibaya sana. Sasa tukiachana na story hiyo Ziza, kuna wewe ni mfuatiliaji wa series eh?
Sana.
Miaka miwili iliyopita kulikuwa kuna series moja inaitwa Walking Dead. Ushaiona? Mimi haijawahi nichosha, nimeicheki yote. Yaani unajua mpaka yani unaicheki mpaka unaicheki tena.
Unairudia siku umeboreka, una series ya kuangalia, unarudi tena kuangalia.
Eh, unaenda na ya sasa naomba nikwambie kwamba toleo la mwisho lilitoka mpaka season ya 10. Sasa taarifa nzuri ni kwamba The Walking Dead season ya 11 ipo njiani na soon mzigo utadondoka kwa wale ambao wanafuatilia The Walking Dead, unajua eh?
We. Tukutane kwenye group letu la movies na series.
Tuanze kujadili mle kwenye group letu. Kuna mtu anaitwa Kamal, producer wa Clouds Media Group, ndio huwa anatufanyia fanyia mambo.
Ehe. Raisa mnaye mtata kwenye group kule.
Yupo producer wetu mle naye wanavutana vutana sana wote maproducer, ila kwenye sekta tofauti wanavutana vutana kwenye. Sasa hii itakuwa ina jumla ya episode 24 kwa wewe ambaye unatazama jipange, na kwa sababu kwa hizi episode inasemekana kama itaanza kuruka kwenye TV station itachukua mpaka mwaka 2022. Watu wanafuatilia hiyo fupi sana.
Kwa hiyo hapo tena ndio utakuwa ushafanya lile jambo lako, umeoa tayari, utakuwa kama na kajamshi, utakuwa na mtoto mmoja.
Watu sala kuona ngoja ngoja ngoja. Sasa mimi na wewe tuna kikao chetu binafsi tena, mbona umesha mambo ya ndani ya familia umeanza kuileta hapa?
Usichukulie vitu poa, jamani, tulikuwa tunaongea ongea tu kawaida.
We, tunaongea tu kawaida mambo bwana. Kwa upande wangu yapo hayo, lakini kuna mengi yametrend. Speaking of movie, nimeona story pia Beyonce imetrend pia.
Yes. Kuwepo kwenye Black Panther 2 ambayo tutamuona kule ndani.
Yeah. Japo watu wameanza kusema wanaona kabisa Beyonce jamani, Beyonce, Beyonce.
Oh, Beyonce, Beyonce, Beyonce.
Yeah, na hapa karibuni Beyonce amekuwa ni miongoni mwa wasanii kutoka Marekani ambao wamerudi sana Afrika kuanzia nyimbo zake. You know Beyonce hapa katikati anaimba sana Kiswahili pia.
Kuna ile moja kama mawingu, kama mawingu.
Ehe, anaimba sana. By the way, nikupe hii pia kama ulikuwa ifahamu, nyumbani kwa Beyonce kuna mwalimu mmoja ambaye anaongea, anafundisha Kiswahili, huwa anaenda pale na Kiswahili walitarget kumfundisha mtoto wao yule Blue Ivy, kwamba wanataka yule mtoto wao anajua lugha za Kiafrika.
We.
Ni kuna lugha ni kanajua lugha nyingi, ila wanataka na Kiswahili pia kawe kanafahamu. Kwa kuna mtu anaenda kwa ajili ya kukafundisha Kiswahili kale katoto pale nyumbani ka Blue Ivy.
Yes. Sasa ulikwama wapi kwenda kuomba hata hiyo ajira?
Ah, you know me go there. Could you me there? Are you me we there? Hapo ndo tatizo lilipoanzia. Yaani ukija tu are we you me. Umesemaje? Me you go there.
Au ndio naishia how are you, sit down, thank you.
Good morning sir. Thank you very much. Napiga hizo zinaisha. Lakini pia weekend hii moja kati ya watu ambao wametrend pia bwana Carlinhos ka trend sana kutoka Yanga. Huyo jamaa watu walikuwa wanamdhihaki, lakini kwa kile ambacho amekifanya kwenye game yake ya Mbeya City, alikuwa anapiga Yanga na Mbeya City, amepiga alichapa cross moja hivi afu lile goli lililopatikana kupitia header moja matata kabisa ilipigwa pale katika akaenda barabara, basi ametrend, watu heshima yake imerudi.
Ehe.
Oh, Carlinhos, Carlinhos is bay, Carlinhos is bay.
Unajua yule kana hasira nani, yani kaka, yani Carlinhos ni mpole, anaonekana, yes, nishaanza sana mchambuzi jamani, anaonekana yani ukimuona unaona ni mpole.
Watoto wameanza kusema Mpole mpole, mkimya mkimya. Na mchambuzi wetu mpole.
Nakumbuka siku ambayo siku ya mwananchi, kilele cha mwananchi pale Taifa, wenzake wako wana walk nini pale na suti zao, yuko busy na simu yake, yani kama vile ana nini
Yeah, alikuwa na simu. Lakini by the way nilipenda kitu, kumbe alikuwa busy kuposti. Kaposti kwenye status, kaposti mitandaoni kote kwamba jamani ndo.
Hapana, sio kwamba alikuwa anaambia familia jamani,
Posti. Samani, lakini kwa mashabiki najua hiyo tani. Yule jamaa inawezekana mapokezi na anachokiona Tanzania kina msurprise.
yani naona
Kwa kuna muda anabaki anashangaa hivi kweli jamani, kwa sababu alipost kwenye status zake yote, unajua kwenye status zinakuwa moja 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 ile iliunganika
ehe. Kwa hiyo shamfollow.
nyingi. Ah, kuna watu sasa si walichukua wakatupa.
Na hata sasa kuna zile akaunti zimefunguliwa nyingi sana.
Yani na mjini hapa watu washasema Carlinhos is bay. Mjini hapa dada wa mjini, maisha yameendelea fresh. Mimi kwa upande wangu ni hayo, japo kuna mengi sana yametrend, yani sio kwamba ni haya tu, yametrend mengi sana, vingi sana vimetokea Ziza.
Basi sawa, kama tumeamua tufunge darasa kwa leo, tufunge.
Staili hii na good enough ni Jumatatu, kwa hiyo ni mwanzo mzuri kabisa wa wiki tumeianza. Kwa upande wetu sisi imekuwa poa sana, kwa sababu weekend ilikuwa na vitu vingi, kwa hiyo tumeanza Jumatatu kiroho safi.
Kabisa, tunamshukuru Mungu, yes.
Tukikutana Jumanne hapa tena itakuwa poa. Usiache kusubscribe kama ambavyo tunakukumbusha muda wote. Kama una mtu unapendana naye, pendaneni sana, ni jambo la msingi sana. Kama ndoa yako inayumba, kaeni chini muongee wenyewe myamalize, na ushauri tutatoa. Ah, tutoe ushauri mimi na Ziza.
Kwani umekuwaje?
Hapa nimeongezea vingine.
Basi asante sana kwa yote aliyosema Tay, drop comment yako utuambie Tay leo unamuonaje?
Yeah.
Maana katoka kwenye ujumbe kaja sijui kwenye
Nimepiga piga kote. Na comment kesho nitasema nazo. Yaani hizi comment ambazo utaacha leo, kesho nitaanza nazo. Yaani nitaanza ya kwanza, nitapiga kama zilivyo. Yeah.
Tumeanza Jumatatu yetu na Mungu na tunamaliza na Mungu kwa tumemtanguliza mbele na ndio amesababisha tukakamilisha hili hapa.
Yeah. Yeah.
Asante sana kwa our own producer Raysam ambaye anahakikisha sisi tunakuletea hizi info zote, lakini vile vile a man behind camera Haugens Kisanga katisha pia kinoma noma, mshikaji wangu mjumbe Tei pia.
Zote. Kisanga mwenyewe. Yep. Leo pia kwenye kuweka mambo sawa kahusika pia Okta Nyox. Yeah bwana. Kafanya kila kitu kimekuwa poa. Kwa timu leo imekuwa kubwa by the way. Ya timu imekuwa kubwa sana. Mjumbe Tei kama alivyosema Ziza pamoja na Ziza Mona mwenyewe. Yeah bwana. Unaweza kumcheck hivyo kwenye page yake ya Instagram by the way, Ziza Mona. Yeah bwana. Pita kule.
Na mimi ni This is Day kwenye Instagram.
Inakuwa kiroho safi utakutana nasi.
Tukutane tena kesho Mungu akipenda.